Mzee wangu mimi leo ninakuja hapa. Na cheki imenileta hapa yani. Nyao majanga huko nyumbani kwangu. Yaani mimi na mke wangu sasa tuko sawa kabisa. Mke wangu kila akishika mimba yani, yuenda akizitoa. Kila akishika mimba atoa. Hataki kunizalia kabisa. Huu mwaka wa tatu sasa hivi ninavyokuambia sasa huu ni mwaka wa tatu. Anatoa karibu sijui sasa kama mimba ngapi? Ya sita sasa hivi.
Ushawahi kujiuliza labda ni kwa nini anafanya hivyo?
Hapo kujiuliza. Ah, sijajiuliza mzee wangu.
Ushaichukua muda labda wewe mwenyewe ukasimama mbele ya kioo ukajiangalia?
Si mimi niko sawa bana. Muonekano mzuri, hata kipita mahali hivi Asamboy yule kapita. Mimi sina shida, lakini mke wangu yani mimi simuelewi kabisa.
Ndugu yangu, sasa hivi mke wako ametoka hapa na amekuja kunipatia malalamishi kuhusu wewe. Yote unayofanya tunayajua. Badilika mwanzo. Ukishabadilika wewe basi amini usiamini, mke wako atafuata ile ambayo unataka wewe. Lakini huwezi kuwa jinsi ulivyo hivi. Eh? Nimeelezwa kila kitu, unavaa vipuli, unakuwa na wanaume wengine, unakuwa na nini, afu unataka mke wako akuheshimu kivipi?
Sasa mzee, mzee.
Labda uko sawa wewe.
Ukosa na heshima tena.
Hapana.
Sasa mimi vipuli na marafiki zangu wala kiume kuna shida gani?
Ukitaka uheshimike, jibadilishe wewe mwenyewe mwanzo. Mtazamo wako wa nje na hadi wa ndani. Na hayo yote yanakutokea, kando unakuwa nimekuambia hayo yote. Usife moyo, bado uko na hatua nyingine. Sawa? Badilisha maisha yako, badilisha mienendo yako na mke wako atakuwa sawa na wewe. Hata hivyo, fahari ya mwanadamu haitokani na kutoanguka, inatokana na kuinuka kila anapoanguka. Sawa ndugu yangu? Kwa hiyo badilika mwanzo. Kisha mke wako asipofuata kile unachokitaka wewe, njoo. Njoo, nifuate tena mimi. Najua nitakwambia nini ama nitakupatia taratibu ambazo unapaswa kuzifuata. Sawa Chidi?
Ah, sio sawa bwana. Najua hiyo. Wewe sikiza. Yaani mke wangu ankuja umemsikiza vizuri. Sababu umechukua maneno yake yote umeniwekea mimi. Bado nisikize pia mimi tena nataka kukwambia. Mke wangu sasa mimi utaniambia eti kuvaa sijui mara marafiki zangu wa kiume. Hiyo sasa yaingia na wapi? Mimi nidhani mzee wa busara, kumbe hata wajinga nao pia uzeeka. Ah,
Unanitusi?
si wewe baki bwana, kwani lazima.
Toa kipuli hicho wewe, mtoto wa kiume utavaa vipi kipuli wewe? Kelbu mkubwa wewe. Na kufuata huko huko.